Tarajie kuona kitu gani kwa waamuzi wa Tanzania?
Ya, unajua waamuzi wetu wamekuwa wakitrend kwenye matukio ambayo wanayafanya yanayogharimu timu. Unajua referee anaweza akafanya blunder moja ambayo ikasababisha timu kupoteza mchezo, na once timu ikishapoteza mchezo, hata kama ukija ukiomba radhi kwamba umeomba radhi nimekosea, lakini tayari yale madhara yameshaenda tayari kwa timu husika. Zile pointi 3 ama alama 3 mpinzani anakuwa amechukua. Kama timu kushuka daraja imeshashuka, haiwezi kurudishwa tena kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna namna ambayo waamuzi wanapaswa kujitathmini wao kama wao, wachezeshe kwa kufuatisha zile kanuni 17 ama sheria 17 ambazo zina govern mchezo wa mpira wa miguu ndani ya uwanja. Na kingine nafikiri pia wawe na uhakika kwenye matukio ambayo wanayafanya, na kama changamoto ni kufika ama kuchelewa kufika kwenye matukio ndani ya uwanja, basi wahakikishe wanafanya mazoezi ambayo yatawafanya na wao wawe sharp kufika kwenye matukio, kwa sababu unapopata kigugumizi kwenye kuamua, kwa sababu ukuona vizuri tukio kwa sababu ulikuwa mbali na tukio, ama ukuona vizuri kwa sababu labda kuna kitu kilikuziba bila kufanya maamuzi hayo kwa ufasaha, na wewe ukaenda tu ukatumia utashi wako kufanya maamuzi bila kupata msaada kwa msaidizi wako wa pembeni, alafu yale maamuzi uliyofanya yakawa yamepeleka madhara kwa upande wa pili, kwa timu itakuwa imedhulumiwa kwa namna moja au nyingine. Kumbuka wewe unaweza ukasimamishwa, lakini je, yale madhara kwenye timu ulioipelekea, je, unaisaidia vipi ile timu kuweza kupata haki yake? Ina maana mpira ukiisha ndo imeisha, matokeo yameishia hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri wanapaswa kuangalia hivi vitu vyote wakati wanaelekea kwenye michezo ambayo watakuwa wanaiamua, tukio ambayo wanayafanya yanayogharimu timu. Unajua referee anaweza akafanya blunder moja ambayo ikasababisha timu kupoteza mchezo, na once timu ikishapoteza mchezo, hata kama ukija ukiomba radhi kwamba umeomba radhi nimekosea, lakini tayari yale madhara yameshaenda tayari kwa timu husika. Zile pointi 3 ama alama 3 mpinzani anakuwa amechukua. Kama timu kushuka daraja imeshashuka, haiwezi kurudishwa tena kwenye ligi kuu. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna namna ambayo waamuzi wanapaswa kujitathmini wao kama wao, wachezeshe kwa kufuatisha zile kanuni 17 ama sheria 17 ambazo zina govern mchezo wa mpira wa miguu ndani ya uwanja. Na kingine nafikiri pia wawe na uhakika kwenye matukio ambayo wanayafanya, na kama changamoto ni kufika ama kuchelewa kufika kwenye matukio ndani ya uwanja, basi wahakikishe wanafanya mazoezi ambayo yatawafanya na wao wawe sharp kufika kwenye matukio, kwa sababu unapopata kigugumizi kwenye kuamua, kwa sababu ukuona vizuri tukio kwa sababu ulikuwa mbali na tukio, ama ukuona vizuri kwa sababu labda kuna kitu kilikuziba bila kufanya maamuzi hayo kwa ufasaha, na wewe ukaenda tu ukatumia utashi wako kufanya maamuzi bila kupata msaada kwa msaidizi wako wa pembeni, alafu yale maamuzi uliyofanya yakawa yamepeleka madhara kwa upande wa pili, kwa timu itakuwa imedhulumiwa kwa namna moja au nyingine. Kumbuka wewe unaweza ukasimamishwa, lakini je, yale madhara kwenye timu ulioipelekea, je, unaisaidia vipi ile timu kuweza kupata haki yake? Ina maana mpira ukiisha ndo imeisha, matokeo yameishia hapo. Kwa hiyo mimi nafikiri wanapaswa kuangalia hivi vitu vyote wakati wanaelekea kwenye michezo ambayo watakuwa wanaiamua. Na nadhani wamesemwa, Watanzania wameongea sana kwenye mitandao ya kijamii, na wao pia naamini wapo kwenye hii mitandao ya kijamii, wanaona wanavyosemwa na Watanzania, sababu hawa Watanzania pia ndo wapenzi wa soka na wanashabikia hizi timu ambazo huwa zipo kwenye ligi kuu Tanzania bara, na madhara yoyote ambayo yanatokea kwa hizo timu yanayowahusu na wao pia, kwa sababu ni wapenzi, wanaumia kwa moja kwa moja. Kwa hiyo wana haki ya kusema, na waungwana huwa wakisemwa wanachukua yale maoni na kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo nategemea wajirekebishe, sababu wametrend kwa matukio mengi sana ambayo yamekuwa na madhara kwa timu, na once madhara yakishafanyika huwa hakuna namna ya kuweza kurudisha hayo madhara kwa hizo timu ambazo zimedhulumiwa matokeo.
Kuteuliwa kwa kina Arajiga kunatoa picha kwamba mpira wetu unakuwa na tutegemee sasa ubora wa waamuzi kupitia kina Arajiga mechi ya Berkane ya juzi hapa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika.
No, wakina Arajiga inawezekana hauna connection na mpira kukua. Kina Arajiga wao wameteuliwa kwa sababu ya viwango ambavyo wao wamevionyesha binafsi. Kwa sababu tuna waamuzi wengi barani Afrika wanatoka kwenye ligi dhaifu.
Lakini kwenye daraja la Afrika ni waamuzi wakubwa. Ishatolea mfano hapo Tesema, natoa mfano mwingine wa Peter Waweru, anatoka nchini Kenya. Peter anatoka Kenya, ligi ambayo ni ndogo sana, ligi ambayo haina ushindani.
Ambapo kwenye ranking za juzi hata sita bora tu hawamo.
Lakini yes, yeah, lakini kwenye matukio makubwa ya CAF Peter Waweru utamkuta pale. Sasa hivi ni moja kati ya elite VAR referees barani Afrika. Kwa sababu gani? Amejitengenezea hilo daraja yeye binafsi. Kina Ahmed Arajiga kwenda kwenye mashindano makubwa, kwa mfano CAF Confederations Cup, hizi ni hatua ambazo wao wamezipiga bila kuhusisha ligi yetu, kwa sababu ligi yetu inaweza ikawa ni ya sita. Mimi naamini ligi yetu inakuwa ndio, lakini kwa nini Ahmed Arajiga? Ligi yetu inakuwa ndio, kwa nini Frank Komba? Ligi yetu inakuwa ndio, kwa nini Kasim Mpanga? Hawa wenyewe tu wamejitengenezea kadaraja kao, wamejitengenezea hadhi ambayo imewatosha kupanda lile daraja na kufika kule ambako watu wanatamani kufika. Ukisema tu connect na ligi yetu, connection itakuja tu ni kwamba ule ubora wameupata kwa kuchezesha michezo ya ligi ya Tanzania. Lakini kusema kwamba kuna direct connection kwamba ligi inavyokuwa basi na viwango vya waamuzi vinakuwa, hapana, kwa sababu kati ya waamuzi wengi
Inakuwa. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya waamuzi na ligi yetu.
100% kwamba yawezekana usiwatenganishe kwa sababu wote ndio tunawaona kwenye michezo yetu ya Premier League, lakini ule utofauti unakuja kwamba hawa watu kuna mmoja anaweza akakua bila kumtegemea mwenzie. Ligi inaweza ikakua bila kuwa na marefari wazuri, kwa sababu tumeprove kwamba Tanzania sasa hivi ni ligi ya sita. Lakini ukimuuliza mtu shida ya kwanza ya mpira wetu, utakwambia mpira wetu marefari, kwamba tuna marefari wengi ambao ni changamoto. Lakini njoo sasa kwa hawa kina Ahmed Arajiga, kwa nini wanakuwa? Hawa wanakuwa kwa sababu lile daraja ambalo wanajitengenezea la utofauti kwenye hii michezo ya ligi kuu, lakini wanajitengenezea daraja lingine la kwao wenyewe, daraja ambalo hawa waamuzi wengi sana hawafiki kwenye hilo daraja, ndio linawafanya waende kule. Kina Tesema wanaenda CAF, lakini wanatoka kwenye ligi ambayo sometimes haujui hata kama itachezwa. Wanatoka kwenye ligi ambayo haina uhakika wa kuchezwa August mpaka mwezi Mei. At that time tunaongea ligi ya Ethiopia ilikuwa ni ligi ambayo inakumbwa na changamoto nyingi za machafuko ya kisiasa. Unakuta katikati ya ligi, katikati ya msimu ligi inasimama. Kwa sababu gani? Unakuta sijui nani anapigana na nani. Kwa hiyo unakuta mwamuzi anakaa idle. Lakini linapokuja issue ya CAF, mwamuzi yule wa ile ligi ambayo haichezwi anaitwa, bro, njoo huku. Kuna mtu anaitwa Jean Sikazwe, alikuwa anatoka ligi ya Zambia. Ligi ya Zambia si ligi kubwa, lakini Jean Sikazwe ni moja kati ya elite referees. Kuna mtu sasa hivi anaitwa Beida, ni mwamuzi na I think kwa rank za Afrika sasa hivi ukimtaja Beida unamtaja elite CAF referee number 1 barani Afrika. Anatoka wapi? Anatoka Mauritania. Mauritania ligi yao ya aina gani? Wana ligi ya kawaida mno. Lakini yeye AFCON ile pale finali anapewa firimbi, bro chezesha. Michuano sijui ya CAF Champions League anapewa firimbi, bro chezesha. Lakini anatoka kwenye ligi ambayo ni ya kawaida mno. Kwa sababu gani? Ameonyesha kwamba daraja langu mimi halina connection na ligi. Nipe mchezo wowote nitausimamia kwa kutafsiri vyema sheria 17 za soka. Hata hapa Tanzania
Kwa hiyo tuseme hao waamuzi wamedili zaidi na sheria na kanuni kiujumla.
hawa
Hajadili kwamba nichezeshe mechi za Simba ndo zitakuwa bora, maybe za dabi imekuwaje. Anahitaji atafasiri zaidi sheria ili awe kwenye level ya kusema kwamba yes, CAF leo anaweza kukuona.
Ahmed, yeah. Kwa marefari wa nchi yetu, tukirudi tutumie mfano huo kwenye swali lako, marefari wa nchi yetu wengi, toa ile cluster ya kina Ahmed Arajiga, toa hiyo cluster ya kina Frank Komba, toa cluster ya kina Mpanga, enezea eneo kwamba mimi nitazitafsiri sheria 17 za soka kwa ufasaha. Hii engo ya makosa ya kibinadamu ambayo huwezi ukayaepuka, hii engo itakuja. Itakuja kwa kiwango gani? Kwenye michezo 5 anafanya kosa moja, kwenye michezo 10 anafanya makosa matatu. Ya aina gani? Ameshindwa kuona foul, ameshindwa kutoa kadi sehemu ambayo haina kadi. Let's say kosa kubwa atakalolifanya, ameweka mkwaju wa penalty sehemu ambayo Prince Dube labda hakudondoshwa. Lakini kwa nini? Kwa sababu alikuwa ameshindwa kuliona lile tukio kwa uharaka. Sisi tunapata faida ya picha za marejeo, yawezekana tukawa kwenye engo nzuri ya kumhukumu, lakini yeye alivyoliona kwa mara ya kwanza tu, yawezekana tafsiri yake ikawa alitafsiri kwa namna yeye alivyoliona. Kwa hiyo hayo ni makosa ambayo huwezi ukamhukumu mwamuzi. Lakini linapokuja swala la mwamuzi kushindwa kutafsiri sheria, let's say kuna mifano ambayo tushai kutoa hapa mingi sana, leo tutaurudia tena. Game versus Azam versus Namungo, mwamuzi anaenda anamuona goalkeeper amedaka nje ya box, lakini mwamuzi anafika hatoi hata kadi. Wakati kwa mujibu wa sheria ile ni straight red card, kwa sababu mpira kwanza unaelekea golini, amezuia move ambayo ilikwenda kufunga pale. Ni ile, tunarudi kwenye ile kanuni ya denial of open goal scoring opportunity, kanuni ambayo haina mjadala, sheria imeweka pale, bro, kadi nyekundu.
Unaenda nje kupumzika.
Basi.
Sheria hiyo hiyo hapo hamna busara.
Sio busara itumike.
Sheria imeshasema kadi nyekundu. Ni sawa na ile sheria ambayo inasema ukivua jezi kadi ya njano. Haina busara. Yani haina tena mwamuzi kwanza kukaa kufikiria nimpe nisimpe. No, sheria imesema bro, huyu amevua jezi, mpe kadi ya njano aende. Hasa mwamuzi akishindwa kumpa kadi ya njano, it means ameshindwa kutafsiri sheria. Huyu tayari tunamweka kwenye lengo nyingine kwamba kuna makosa ya kibinadamu atayafanya, lakini hata kwenye ule utafsiri wa sheria hatofanya. Kwa hiyo Ahmed Arajiga pamoja na wenzie kadhaa ambao nimewataja, hawa wao kwenye utafsiri wa zile sheria 17 za mchezo wa soka na hizi kanuni nyingine ndogo ndogo ambazo zinaongoza mchezo wamefanikiwa kuzimaster. Watafanya kosa moja, which ni kawaida kwa mwamuzi yoyote, atafanya kosa, hawezi kuwa perfect kwenye michezo yote ile.
Tutatema kama kibinadamu.
Yes, tutakuja kwenye engo ya pili, ndo makosa ya kibinadamu. Leo nimekutajia mfano huyu wa Baida. Baida licha ya kuwa elite referee, Baida moja kati ya makosa ambayo yamemuandama siku za hivi karibuni ni Yanga versus Mamelodi Sundowns, kama tutakumbuka. Stefan kapiga mpira umegonga juu, umeingia ndani, hakwenda kwenye VAR. Pale utarudi kwamba yes ni elite referee lakini anafanya kosa. Nimekupa mfano wa mtu anaitwa Jan Sikazwe. Jan kwenye mechi ya AFCON ilikuwa Tunisia, sikumbuki na mpinzani gani, lakini ilikuwa ni Tunisia ilimhusisha. Kama sio Tunisia na Mali, ilikuwa AFCON ile 2021. Ameenda amemaliza mechi dakika 85. Yale ni makosa fulani ambayo yes amefanya kosa kubwa, lakini haimuondolei ile hadhi kwamba huyu bado anafaa kuwa elite referee wa michuano ya CAF.